Jumapili tutakuwa na ibada maalum sana ya kusafishwa ama kutakaswa mikono, kuoshwa mikono.
Amen. Oho.
Ni ibada ya kwanza kabisa kwa Ngomeni.
Amen.
Safishwa mikono, safishwa na miguu yako.
Amina.
Na hii ni kwa sababu ya kuondoa maagano yaliyofungwa kwenye mikono yako na wayo wa mguu wako.
Amen. Amina.
Kuna watu wengi sana, kuna vitu vimetegwa kwenye ardhi.
Amen.
Wengine wamechanjwa kwenye chale, wamechanjwa kwenye wayo wa mguu wao.
Ndio.
Unaota uko makaburini, unaota unafukuzwa unaota unapuyanga usiku kucha vijijini kwenu, ama katika mitaa fulani ambayo uliwahi kuishi.
Kabisa. Oh yes.
Na unajiuliza ni vifungo vya aina gani ambavyo wamekufunga katika hilo eneo, kwa nini ndoto zako zinakurudisha?
Amen.
Mara nyingi ni agano la chale za miguu.
Agano.
Unaweza ukachanjwa chale kwenye mguu ukiwa unaishi kwenye nyumba fulani, kijiji fulani, mkoa fulani, ambapo maisha yako yakafungiwa pale.
Oh yes. Sawa. Amen.
Hata ikifika zamu ya kuhama, ukahama ukahamia nchi nyingine ama mji mwingine, lakini bado maisha yako yanabaki yamekwamia pale ambapo agano lile limefanyika.
Amen.
Na ndoto zako ndizo zitakazo kushtua kuona kwamba ni kwa nini haupigi hatua.
Bado. Amina.
Mungu atakuwa anakufunulia kila wakati mahali ulipokwamia.
Amina.
Sasa ukiitika taratibu hiyo haitakusaidia.
Amina.
Ezekieli 36 na mstari wa 25, naomba tusome.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 36 na mstari wake wa 25.
Ndiyo.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Nami nitawanyunyuzia maji safi,
Mimi nitawanyunyuzia maji safi,
nanyi mtakuwa safi.
na ninyi mtakuwa safi.
Nitawatakaseni na uchafu wenu wote,
Nitawatakaseni na uchafu wenu wote,
na vinyago vyenu vyote.
na vinyago vyenu vyote.
Mstari wa 26.
Hapo hapo inatosha. Isaya 1 na mstari wa 15.
Kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 15, nasoma kwa jina la Yesu.
Soma.
Nanyi mkunjuapo mikono yenu,
Na ninyi mkunjuapo mikono yenu,
nitaficha macho yangu nisiwaone.
nitaficha macho yangu nisiwaone.
Naam, muombapo maombi mengi sitasikia.
Ehe. Hata mkiomba maombi mengi siwezi kuyasikia,
Mikono yenu imejaa damu.
kwa sababu mikono yenu imejaa damu.
Yes.
Ndiyo maana halisi ya kusafishwa, kuondoa maagano ya chale zilizoko katika mikono yetu.
Amen. Amina.
Kitabu cha Ezekieli 30 na 21 na mstari wa 7.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 30 na mstari wa 21. Ninasoma
Sura ya 21 na mstari wa 7.
Nitasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Soma.
Na itakuwa ukuambiapo, mbona unaugua? Ndipo utakaposema, kwa sababu ya habari hizo, maana linakuja, na kila moyo utayeyuka, na mikono yote itakuwa dhaifu, na kila roho itazimia, na magoti yote yatalegea kama maji. Tazama, linakuja, nalo litatendeka, asema Bwana Mungu. Mstari wa 8. Neno la Bwana likanijia.
Hapo hapo hapo. Isaya 59 na mstari wa 7.
Kitabu cha Isaya sura 59 na mstari wake wa 7, nasoma kwa jina la Yesu. Miguu yao hukimbilia mabaya, nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo ya uovu, ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao. Mstari wa 8.
Rudia tena.
Isaya 59 mstari wake wa 7, nasoma kwa jina la Yesu. Miguu yao hukimbilia mabaya, nao hufanya haraka kumwaga damu isiyo na hatia. Mawazo yao ni mawazo ya uovu, ukiwa na uharibifu zaonekana katika njia kuu zao. Amen.
Yeremia 48 na mstari wa 37.
Kitabu cha Yeremia sura ya 48 na mstari wake wa 37. Ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndiyo.
Maana kila kichwa kina upaa,
Kila kichwa kina upara,
na ndevu zote zimenyolewa,
nazo ndevu zote zimenyolewa,
mikono yote ina alama za chale,
na mikono yote ina alama za chale,
na viuno vyote vimevikwa nguo za magunia.
na viuno vyote vimevikwa nguo za magunia. Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kwa nini tunakuwa na ibada ya kuoshwa mikono na kuoshwa miguu?
Yes.
Kuna watu magonjwa yametegwa kuanzia wayo wa mguu wao.
Amen.
Ulikanyaga, uliruka, ama ni baba ama ni mama, ukiwa kiunoni au tumboni, alikanyaga akaruka, dawa ile ikapanda ikaingia kuanzia wayo wa mguu na ikaleta maafa.
Amen. Amen. Amina.
Wengine wanategwa vitu kama miba barabarani ama shindano ama vitu vyenye ncha kali, vikisha kuwachoma na wakatoa damu, linakuwa tayari ni agano la roho chafu ambalo linatokea ardhini, linaanzia kwenye wayo wa mguu.
Amen. Amina. Amen.
Wengine wamechanjwa mikono yao kwa kiwango ambacho mikono kuna kitu haiwezi kushika kabisa, na hasa fedha.
Amen.
Ndio maana maandiko yameweka wazi kwenye Luka ile sura ya 19 na mstari ule wa 26 ya kwamba aliye na kitu ataongezewa na kuzidishiwa, lakini asiye na kitu hata kile kidogo alichozania kuwa nacho nacho kitafanya nini?
Amen. Amen.
Kitachukuliwa, kitapokonywa, atanyang'anywa.
Kabisa.
Hebu soma.
Kitabu cha Luka sura 19 mstari wa 26. Nawaambia, kila aliye na kitu atapewa,
Kila aliye na kitu atapewa tena,
bali yule asiye na kitu
bali asiye na kitu atanyang'anywa hata kile alicho nacho.
atanyang'anywa hata alicho nacho.
Kwa nini maadui wana nguvu za kunyang'anya ulicho nacho mkononi?
Tafakari.
Mwezi wa agano, mwezi wa 8, asema mikono yenu imejaa nini?
Amen.
Damu.
Damu.
Muombapo maombi mengi sintasikia.
Amen.
Mkunjuapo mikono yenu nitaficha uso wangu nisione.
Kabisa.
Manake hata mkunjuapo mnapoomba ama mnapotoa sadaka, nitaficha uso nisione.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu mikono imejaa nini? Damu.
Damu.
Damu iliyojaa mikononi ni ipi?
Tafakari.
Kuchanjwa chale mikononi.
Ndio.
Watu wengi wamechanjwa chale mikononi, wengine wamekatwa kucha.
Kabisa.
Unakuta tu unaamka kucha zimekatwa. Kumbe wamekutengeneza mikono yako kwamba hauwezi kushika kitu kikawa cha kwako.
Amen. Kabisa.
Kila mwanadamu anapozaliwa anazaliwa mikono yake akiwa ameikunja namna hii.
Ndio. Sawa. Amina.
Maana yake nini?
Amen.
Unapotoka tumboni mwa mama yako haukuja bila kitu.
Kabisa.
Kuna kitu Mungu amekushikisha mkononi unatoka nacho.
Amen.
Na ndio kwa maana anasema nitazibarikia kazi za nini?
Amen.
Za mikono yako.
Amina.
Lakini kwa nini unatoa sadaka na haufanikiwi? Manake kazi za mikono yako zimelaaniwa, zimefungwa kimaagano.
Kabisa. Amen.
Kama Mungu mwenyewe anakataa maombi yako hawezi kuyasikia mnapokunjua ama sadaka, hivi wabeba hatima yako au waliobeba fedha yako wanaweza kukuletea kweli?
Ndio. Yes. Amen.
Kama Mungu mwenyewe anayakataa maombi kwa sababu ya mikono yako kuja damu, hivi mdeni wako atakulipa?
Tafakari. Hapana.
Wadeni wako watakulipa?
Hapana.
Unaowadai watakupa?
Hapana.
Wanaotakiwa kukulipa mshahara watakupa?
Hapana.
Watu wanashangaa kwenye mifumo ya dunia hii ya kiuchumi hawapo popote.
Kabisa.
Kwenye eneo la biashara hakuna chochote kinachoweza kushikika kwa mikono yao.
Amen.
Kwenye eneo la ajira Hakuna chochote kinaweza kushikika kwa mikono yao.
Hakuna.
Kwenye eneo la ufugaji, uwe unafuga kuku ama samaki ama unafuga ng'ombe ama mbuzi, hakuna kinachoshikika wala kuongezeka kwa mikono yako.
Ndio. Hakuna.
Uwe mkulima, jembe utakaloshika, hakuna kinachozaliwa kwenye shamba lako.
Oh yes. Ndiyo. Hakuna.
Nini kimetokea? Mikono yako imejaa nini?
Mikono.
Damu.
Damu.
Ndio maana Yesu ametutuma siku ya Jumapili itakuwa ni ibada ya kihistoria ya kuoshwa mikono na miguu yako, kuhakikisha kila zuio la damu, kila chale walizochanja kwenye mikono yako na miguu yako, ni lazima tutaifuta na kutengua hilo agano la damu.
Amen. Ndio. Oho. Amina. Zote. Amina. Amina.
Kama maombi yako yanashindwa kujibiwa, kuanzia Jumapili Mungu atajibu maombi, atajibu kazi za mikono yako, atajibu hatua za miguu yako.
Amen. Ay, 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 ay. Amina. Amina.
Leo kaji usema niko tayari.
Tayari.
Pasuka kama radi, sema Bwana Yesu niko tayari, na kuomba unisaidie.
Bwana Yesu niko tayari na kuomba unisaidie kwa jina la Yesu.
Shetani ameshindwa. Haya maji maalumu yako kwenye maombi tokea mwezi wa 8 ulipoanza, na Yesu ameruhusu Jumapili tu ndio yatatoka, na kuhakikisha ninakutakasa mikono yako na kutakasa miguu yako.
Amen. Ho! Amen.
Tunachodili nacho ni nini? Damu ambayo inatengeneza zuio.
Damu. Amina.
Hebu jaribu kufikiria taratibu.
Tafakari.
Anasema muombapo maombi mengi nitaficha, sintasikia. Mkunjuapo mikono yenu nitaficha uso wangu nisione. Kwa nini?
Waone
Asema mikono yenu imejaa nini? Damu.
damu.
Kama tunamtegemea Mungu kwa baraka, tunamtegemea Mungu kwa fedha, tunamtegemea Mungu kwa mafanikio, tunamtumaini Mungu kwa maendeleo yetu na hatima zetu, na Mungu mwenyewe anaona damu iliyochanjwa kwenye mikono yetu inazuia yeye mwenyewe hata maombi yetu hawezi kuyasikia.
Amen. Oh yes. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Kabisa.
Manake hatuwezi kupata matokeo. Unaishi chini ya kiwango ambacho Mungu amekukusudia.
Amen. Tusaidie Bwana Yesu.
Kwa nini mbingu hazitaki kusikia chochote kutoka kwako, wala hazioni umetoa sadaka ngapi, hazileti matokeo?
Ndio. Tafakari.
Asema nitaficha uso wangu nisione.
Amen.
Ndipo alipomwambia Ezekieli, nitawamwagieni maji safi nanyi mtakuwa safi.
Amen. Amen. Amina.
Ibada ya maji ya kutakaswa.
Amen. Amen.
Yesu Kristo mwenyewe baada ya kuona wanafunzi wake wana matatizo hayo, ili mlazimu awafanyie hiyo ibada, katika kitabu cha Yohana sura ya 13 na mstari wa 4 na wa 5.
Amen. Kitabu cha Yohana sura ya 13 na mstari wake wa 4. Nitasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndiyo.
Aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa, akajifunga kiunoni.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu
Ehe. Akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichofanya nini?
Alichojifunga
Alichojifunga. Kutoka 30:18, 19.
Kitabu cha Kutoka sura ya 30 mstari wake wa 18. Ninasoma kwa jina lake Bwana Yesu.
Ndiyo.
Fanya na birika la shaba na tako lake la shaba
Ehe. Fanya birika la shaba na tako lake la shaba ili kuogea.
ili kuogea. Nawe utaliweka kati ya hema ya kukutania na madhabahu, nawe utalitia maji.
Endelea. Utalitia maji.
Na Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo.
Haruni na wanawe wataosha mikono yao na miguu yao humo. Tunapopita kwenye mto wa moto hatuoshi miguu na mikono, ni kuvuka.
kabisa. Amen.
Sema amen.
Amen.
Tukio la kuoshwa ni la kusafishwa, ni la kutawazwa kikuhani, ili kuondoa damu ambayo imekuwa zuio, damu ambayo inatengeneza mpaka, inazuia fedha.
Amen. Amina. Amen. Oho. Amen. Amina. Zuio.
Kuna watu fedha haziji kabisa. Hebu mfanyie fujo jirani, muulize zinakuja.
Zinakuja.
Msukume kabisa, muulize zinakuja.
Zinakuja.
Anasemaje?
Ziji.
Haziji eh?
Yes.
Manake zinazuiwa mahali na damu.
Yes.
Kama damu inazuia maombi, pesa zitakuja.
Hapo asiji.
Kama damu zinazuia maombi, wateja watakuja.
Hawaji.
Kama damu zinazuia maombi, mtu wa hatima yako atakuja.
Haji.
Utakutana na watu wakubwa na wenye uwezo, lakini utakachoshangaa hakuna ambacho wanaweza kukusaidia kwenye maisha yako.
Amen. Yes. Hakuna, hakuna.
Na ndio maana mnalalamika, mna watu wana heshima, wana vyeo, ni matajiri katika familia, lakini hawawasaidii.
Kabisa.
Nini kinafanya? Alafu cha kukushangaza, wako radhi kusaidia watu wengine wa makabila wa familia zingine, lakini sio familia yake.
Amen. Kabisa. Tusaidie Bwana Yesu.
Ile damu yenu ya kuzaliwa, sema amen ya radi.
Ndio. Amen.
Ile damu yenu ya kuzaliwa haimpi mtu uhalali wa kukusaidia.
Amen. Amina. Oh yes.
Unaweza mkazaliwa kwenye damu hii moja, lakini kama una laana, hata mtu wa kuzaliwa na wewe tumbo moja anaweza ashindwe kukusaidia.
Sawa. Kabisa kabisa.
Unatikisa tu kichwa sasa, hamna amina, wala makofi yako hayana ushirikiano.
Amina. Amen.
Inawezekana mikono imejaa damu, ndio maana makofi yanashindwa kupigwa.
Amina.
Mpe Yesu tukufu kwa makofi yako mazuri.
Amina.
Ongeza kelele nyingi za shangwe kwa Bwana Yesu aliye Mungu mkuu na nuru halisi, aletaye baraka kwenye mikono yako, atabarikia na kazi za mikono yako.
Amina. Amen. Amina.
Amina. Hiyo ni kidogo, ungepasuka ukasema nzuri zaidi.
Amina.
Yakobo anamwambia Labani, kama sio Mungu wa Israeli na hofu ya Yakobo ya kwamba amekutokea usiku wa leo, ungelinitoa mikono mitupu.
Oh yes. Sawa. Amen. Kabisa kabisa.
Kuna watu hata wafanye kazi kwa miaka mingapi, watatoka mikono Mitupu.
Ndio. mitupu.
Baraka ya kiagano ya Ibrahimu inasema ya kwamba uzao wako utaingia utumwani kwa miaka 400, lakini watawatesa, watawatumikisha, lakini ile siku ya kutoka watatoka na mali nyingi.
Amen. Amen. Oho. Amina. Yes.
Ilipaswa kabisa unapotumika mahali umepata ajira, ukipata uzoefu pale, na we mwenyewe ukatengeneze ajira ya namna hiyo.
Amen. Oh yes. Sawa. Ni kweli. Amina.
Lakini kutoka una cha kuanzia, unavurugikiwa, unachanganyikiwa kwa sababu msingi na nguvu ya kuanza kwenye maisha yako hamna.
Kabisa. Hakuna.
Maandiko matakatifu yameweka wazi kwamba nambari 8 ni namba ya mwanzo mpya, makubaliano maalumu ya Mungu na wanadamu ya kuanza.
Amina. Oh yes. Kabisa.
Kwa nini? Yeye ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho.
So. Asante Bwana Yesu.
Kwa nini kuanza cha kwako binafsi inakuwa ni mtihani?
Amen. Tafakari.
Una laana inakufuatilia, una laana inakutesa.
Ndio. Ndio.
Sema amen ya raha.
Amen.
Ndio maana kuanza kitu cha kwako, kuzalisha uchumi wako binafsi, vyanzo vyako binafsi, na vikaendelea na kukuzalia matunda, inakuwa ni vigumu, kwa sababu kuna damu za kimaagano zinakuzuia kwenye familia.
Amen. Oh yes. Sawa. Ni kweli. Ndio. Amen.
Nasema hivi, kila damu iliyokuzuilia kwa miaka mingi, mwisho wake ni mwezi huu, na Mungu atakupa mwanzo mpya.
Amen. Yoyote. Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Kama ni mfanya biashara, utaanza biashara na itakuwa.
Napokea.
Kama ni mkulima, utalima na utavuna.
Napokea.
Kama ni mfugaji, utafuga na kuongezeka.
Napokea.
Nasema kama ni msomi, utasoma na utapata kazi, utapata cheo, promotion na promotion, mpaka ufike kwenye cheo cha juu cha ukuu.
Ndio. Napokea. Amina. Amina.
Nasema kama umezaliwa kwenye familia ya utumwa, haimaanishi wewe ni mtumwa.
Ndio. Ndio.
Uko tayari Kuvunja kongwa la utumwa.
Amen.
Uko tayari kuvunja kongwa la laana ya utumwa?
Niko tayari.
Na Yesu Kristo akuinue kutoka mavumbini na kukuketisha na wakuu. Akutoe kutoka kwenye mkia na ukawe kichwa. Akutoe kwenye laana na ukawe baraka. Akutoe kutoka mavumbini na kupeleka juu. Ruka juu, sema napokea na Yesu Kristo aliye Mungu mkuu na nuru halisi, ninaomba unisaidie. Makofi makubwa na vigelegele vya kutosha.
Amina.
Nasema tena makofi mazito na vigelegele vizito.
Amen.
Kwa hiyo siku ya Jumapili itakuwa ni ibada ya kushangaza na kustajabisha. Siku ya Jumapili itakuwa ni ibada ya kuleta amani na furaha kwenye maisha yako.
Sawa. Amina.
Siku ya Jumapili maadui zako waliokuwa na kucheka wataanza kulia na kuomboleza, kwa sababu tumaini lao lilijificha kwenye damu za maagano iliyo kwenye chale za mikono yako na miguu yako.
Amina.
Lakini baada tu ya ibada hiyo aliyoiamuru Bwana, historia ya maisha yako inakwenda kubadilika. Hatima yako inakwenda kubadilika. Maisha yako yanakwenda kubadilika. Kila kifungo, kila mahali ambapo mikono yako imefungwa, miguu yako imefungwa, kamba nyekundu, minyororo nyekundu, kamba nyekundu, pingu nyekundu za kiagano zitafunguka na maisha yako yataanza kubadilika na historia yako itaanza kugeuka. Ruka juu, sema niko tayari.
Niko tayari.
Piga sauti, sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Lipuka, sema Bwana Yesu Kristo, uliye Mungu mkuu na nuru halisi, naomba unisaidie.
Bwana Yesu Kristo, uliye Mungu mkuu na nuru halisi, Naomba unisaidie.